Mwezi wa 8 tarehe 4 tukiwa Tabora kwenye maadhimisho ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA, UMITASHUMTA na ile ya UMISETA, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim alizindua rasmi miongozo ya usimamizi na utekelezaji wa shughuli za elimu nchini. Kupitia miongozo ile iligawika, na ninakiri mkoa wa Ruvuma mlifanya vizuri sana kuhakikisha mnasambaza taarifa ile kuanzia ngazi ya mkoa, halmashauri mpaka kwa hawa watendaji tulionao hapa leo. Kupitia miongozo hiyo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeona si busara tukauanza mwaka bila kukutana kama wasimamizi wakuu wa sekta ya elimu nchini. Ni ukweli usiofichika, mwezi wa kwanza tunaanza safari ya kutekeleza mtaala wa elimu nchini, kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya kidato cha sita. Kupitia mikakati hiyo, Mheshimiwa Waziri Angela Kairuki ameelekeza viongozi wote tunaosimamia elimu tukutane, tuelekezane, tujadiliane, tupeane maazimio, na mwisho wa siku kila mmoja akasimame kwenye nafasi yake kuhakikisha yale tutakayokubaliana leo, tutakayowekeana maazimio leo, yanakwenda kuwa ndio vigezo vya kutupima katika usimamizi na uendeshaji wa sekta ya elimu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa msingi hiyo basi ni dhahiri kwamba wote tuliomo humu ndani hatujaona matokeo ya kidato cha 4 tu, lakini naamini tunayo, kwa sababu tulishafanya moko, tulishafanya mitihani ya mihula na kadhalika. Tunayemsubiri tu ni baraza la mtihani atuambie kidato cha 4 kimevuna nini, lakini mitihani mingine yote ya upimaji darasa la 4 na kidato cha pili, ya kuhitimu elimu ya msingi, kila mmoja aliyemo humu ndani anajua eneo lake limevuna nini. Mkoa wa Ruvuma kama ilivyo mikoa mingine 25, na wao wamefanya kwa kiasi chao kwa mwaka jana. Naomba tupongezane kwenye eneo hilo. Makofi matatu. Asante. Tunapongezana kwa nini? Kwa sababu tulianza Januari kama hii mwaka 2022 na mpaka tulipofika Disemba tumevuna kile tulichokuwa tumekiandaa. Si ndio walimu wenzangu? Yes. Sasa kupitia matokeo haya ambayo tayari tunayo na hayo mengine tunayasubiri, inawezekana leo kesho yakatoka. Sisi wenzenu ngazi ya wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Angela Kairuki tumekubaliana tuzunguke nchi nzima. Hivi tunavyozungumza leo, mikoa mitatu tumeshaipitia, Morogoro, Njombe, Morogoro na Iringa. Na leo hii sisi tupo hapa Ruvuma, Katibu Mkuu na Mheshimiwa Silinde wako Mbeya, Mheshimiwa Kairuki na mkurugenzi wa usimamizi wa elimu wako mkoa wa Pwani. Na tutakwenda kwa ratiba hiyo hiyo mpaka tarehe 18 mikoa yote itakuwa imepitiwa. Na viongozi wote mlioko hapa mikoa yote watakuwa wamekutana. Ninachokiomba kwenu ni nini? Usikivu, utulivu na umakini. Bahati nzuri hapa tunaongea na viongozi. Na unapoongea na viongozi maanake unatarajia uyaone yanayotoka kwa viongozi wenzako. Tunakiri Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Ruvuma mmeshakaa, yawezekana halmashauri mbalimbali Madaba, Nyasa na kwingineko wameshakaa, tunakubali. Lakini sisi tumesema kama wenzenu tulioko ngazi ya wizara, hebu tuje tuwaambie sasa nini mtazamo wa serikali katika usimamizi na uendelezaji wa elimu nchini kwa mwaka huu wa 2023.